Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumwomba atujalie kuwa ni miongoni mwa waja wake wema, napenda niweze kumtumia salamu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na marafiki zake na jamaa zake na familia zake na masahaba zake kwa ujumla. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na muendelezo wa darsa zetu mbalimbali kutokea hapa Tahfidh Madrasa. Bila shaka unaendelea vizuri na umekuwa ukistafidi na faida mbalimbali kutokea hapa. Kituo bora cha kuweza kutengeneza na kuishepu tabia ya mwanadamu, Tahfidh Online Madrasa kutokea jijini Pretoria nchini South Africa. Asante kwa kuweza kuwa nasi kwa wakati wote, na kama huja subscribe mpaka wakati huu, tunakuomba please and please, kwa ajili ya kupata kheri, manufaa makubwa, kuweza kusubscribe, share video hii kwa watu wengi zaidi ili waweze kupata kile ambacho tunakwenda kukizungumza kwa siku hii leo. Leo ni tarehe 20 Rabiu Thani mwaka 1447 sawa na tarehe 12 Oktoba. Allah, nakimbilia Disemba. Oktoba 2025. Karibu sana katika matangazo haya. Na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakwenda kujifunza somo la hadithi kuanzia pale ambapo tumeishia kwenye kitabu chetu hiki cha Al-Arba'ina An-Nawawiyya, Matnul Arba'ina An-Nawawiyya, hadithi ya 21, hadithi ya 37. Ya nafikiri tuliishia mara kwanza hadithi ya 36. Kwa hivyo leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakwenda kuanzia hadithi ya 37 mpaka hadithi ya 38, na tutaangalia muda kama utaturuhusu basi tutaendelea na hadithi ya 39. So we almost to finish the book. Tupo karibu kabisa kuweza kutamatisha kitabu hiki. Kwa hiyo tujitahidi pia, kwa vile tunakwenda kukimaliza kitabu, basi na nyinyi wanafunzi muweze kuwa mumeelewa hadithi za nyuma, muwe mna practice, muwe mnasoma wakati unajifunza haya masomo, basi jitahidi uwe na nini? Uwe na karatasi, uwe na daftari, uwe na kitabu. Kitabu kipo na PDF ipo. Kwa hiyo jitahidini muweze kuwa ni wenye kufanya mazoezi mara kwa mara. Aha, haya, acha niende nikaonyeshe skrini yangu hapa. Hapa.
ili kieleweke na kijulikane kile ambacho tunachokwenda kukisoma biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Haya. Hadithi ya hiyo ngapi? 20 na okay. Hasan Kamila. Hii ni hadithi ya ngapi? Oh, nilichanganyikiwa na hii namba. Haya, hadithi ya 37 inasema adhimu latfullahi wa fadlihi, ukubwa wa upole wa Allah na fadhila zake. Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole, ni mkarimu. Kwa hiyo hadithi na tunakwenda kujifunza mengi. Tamam. An Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas radhi za Allah tabaraka wa ta'ala ziweze kumjia juu yake ama ziwe juu yake, an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, fima yarwihi an rabbihi, kwa yale ambayo ameyapokea direct kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala tabaraka wa ta'ala. Qala, amesema inna Allaha kataba alhasanati wassayiati, Allah subhanahu wa ta'ala tayari amekwisha andika mema na maovu na mabaya, mazuri na mabaya. Thumma bayyana dhalika, kisha akayaweka wazi hayo mema na mabaya, akayabainisha. Kisha akayabainisha hayo mema na mabaya. Sawa? Asema faman hamma bihasanatin, faman hamma bihasanatin, yeyote yule ambaye kwamba atakusudia kufanya jema moja, hasanatin. Ukiona kitu kina tanwin, wahidin, wahidatin, ahadun, qul huwa Allahu ahadun, maana yake hiyo ni pekee, hakuna ziada yake. Ndio maana hata katika suratul Ikhlas, qul huwa Allahu ahadun, haijaja ahadu peke yake, ahadun. Maana yake ukiona ina tanwin, maana yake hiyo inaonyesha upekee wa peke yake. Kwa hiyo faman hamma bihasanatin, yeyote ambaye kwamba atakuwa amekusudia kufanya jema moja tu, falam ya'malha, na hakulifanya hilo jema. Sawa, eh? Yani wewe umekusudia kufanya jema ya kitu fulani, mfano umekusudia kufanya chochote kile ambacho ni cha kheri, eh? Falam ya'malha, hakukifanya hicho kitu, na hakukifanya hicho kitu, nini matokeo yake? Katabaha Allahu indahu, Allahu subhanahu wa ta'ala humwandikia huyu mtu hasanatan, kwamba amepata jema moja kamila kamili, kwa maana atamwandikia thawabu moja. Naeleweka vizuri jamani, eh? Kwa hiyo faman hamma bihasanati, yeyote yule atakayekusudia kufanya jema moja, falam ya'malha, lakini hakulifanya hilo jema kwa sababu tofauti tofauti. Inawezekana akaghairi tu, alisema nitasoma Qur'ani, akajisikia uvivu. Haimaanishi kwamba ukinanilii alafu kaacha hivi ndio itakuwa vizuri. Sio vizuri, lakini unapunguziwa yale makosa, yale zile thawabu, si ndio, eh? Kwa hiyo hakufanya, katabaha Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala atafanya nini? Atamwandikia indahu, kwamba huyu mtu atakuwa amepata hasanatan kamila, jema moja kamili, kwa maana atamwandikia thawabu moja. Angalia ubora ulioje. Umedhamiria kufanya kheri, hukuifanya hiyo kheri, still Allah subhanahu wa ta'ala rewarding you. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban.
Allahu almusta'an. Ni neema gani ya Allah ambayo wewe utakayoikataa? You will deny. Pana. Kwa hiyo katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah subhanahu wa ta'ala atamwandikia kwamba amepata jema moja kamili. Yani wewe hujafanya ile kheri ambayo wewe ulitaka uifanye, Allah tabaraka wa taala atakuandikia kheri moja. Umedhamiria kufanya kheri na hujaifanya, Allah subhanahu wa ta'ala atakuandikia kheri moja kamili. Inaeleweka vizuri jamani, eh? Ha. Wa in hamma biha fa'amilaha, na akiwa amekusudia, wa in hamma biha, akiwa amekusudia kuifanya hiyo kheri, fa'amila, na akafanikiwa kuifanya, akaifanya ile kheri, katabaha Allahu indahu ashara hasanatin ila 700 dhifin ila adhafin kathiratin. Wa in hamma biha fa'amilaha, akikusudia kufanya kheri na akaifanya ile kheri, katabaha Allahu indahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa huyu, atamwandikia kwamba amepata ashara hasanatin, malipo 10, kwa maana amepata ujira wa malipo 10, amepata ujira wa mema 10, ila 700, na mpaka mara 700, dhifin ila adhaafin kathira, na zaidi ya hapo mara 700. Kwa hiyo maana yake inategemea sasa hapa, inawezekana kheri ikawa ni moja, wote mmeifanya, lakini kila mmoja akapata kwa daraja yake. Kuna mwingine atapata 10, atapata 15, atapata 30, atapata 50, kuna mwingine atapata 2, sawa sawa, eh? Mwingine atapata 100 ila 700 dhif, mpaka mara 700, ila adhaafin kathira, mpaka kwa idadi nyingi sana zaidi ya hiyo mara 700. Mfano, unaswali swala yako haina utulivu, unaswali mara umejikuna hapa, mara macho umefumba, mara sijui nini, mara unawaza madeni, mara unawaza chakula kinawiva, mara unawaza chakula kinafanya nini. Maana yake wewe thawabu zako hazitokuwa sawa na mtu ambaye anaswali sala yake akiwa ametulia. Kama wewe utapata daraja la thawabu 10 ama 20 ama 30, mwenzako atapata 700 au 100 ama 200. Kwa it depends na mtu anafanya kwa namna gani. Naeleweka, eh? Kwa hiyo mtu amedhamiria kufanya jema moja, amina akadhamiria kufanya jema, akafanikiwa kulifanya lile jema, katabaha Allahu indahu, Allah atamlipa ama atamwandikia kwamba huyo amepata nini? Ashara hasanatin, mema matano, kwa maana ujira wa thawabu 5, 10 hizo, afwan, ashara hasanatin, atamwandikia mema 10, ila 700 dhifin, mpaka mara 700, ila adhaafin kathira, na zaidi ya hiyo mara 700, kwa maana idadi nyingi zaidi. Kwa hiyo ni vyema sana kuona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nafasi kubwa ya sisi kuweza kuingia peponi, lakini pepo yenyewe ni sisi wenyewe tuweze kuivuruga. Wa in hamma bisayyi'ah falam ya'malha, na akiwa amedhamiria kufanya jambo baya, sasa jambo ovu, falam ya'malha, na hakufanya lile ovu, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah tabaraka wa taala atamwandikia jema moja kamila kamili. Wa in hamma biha fa'amilaha, na akiwa amedhamiria kuweza kufanya dhambi na akaifanya, katabaha Allahu sayyi'atan wahida, Allah tabaraka wa taala atamwandikia kosa moja, kwa maana atamwandikia dhambi moja, kwamba atamwandikia uovu mmoja, kwa maana haitokuwa kama sasa. Angalia kwenye wema Allah tabaraka wa taala ni namna gani, angalia ubora na upole na favor ambayo Allah tabaraka wa taala anatupatia sisi, ameionyesha kwetu sisi. Mtu akifanya jema analipwa 10, 700 na zaidi ya hapo. Lakini mtu akifanya ovu analipwa nini? Analipwa ovu moja, lile lile alilofanya. Akifanya maovu mawili analipwa. Kwa hiyo maana yake sasa wewe jihesabu mwenyewe nafsi yako, kama wewe mpaka sasa ni utakwenda wapi?
Ni mtu ambaye unafanya nini zaidi? Ni kila siku ni mwenye kulipwa mema ama unalipwa maovu? Tujitahidi hapo, eh? Sawa sawa. Aha. Na tunapofanya makosa tujitahidi kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala before it is too late. Okay. Kwa hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslimun, na hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim fi sahihihima fil hurufi. Sasa katika hiyo sahihi yake, haya ni maneno ya chini haya ambayo fandhur ya akhi waffaqana Allahu wa iyyaka ila adhimi lutfi llahi ta'ala. Haya ni maneno ya Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala akiwa anatueleza sisi sawa sawa, Anatueleza Imamu Nawawi anatueleza katika haya anatupa mauidha, anasema fandhur ya akhi, hebu tazama ndugu yangu, waffaqana Allahu wa iyyaka, Allah atuwafikishe mimi na nyinyi, ama atuwafikishe na wewe pia, ila adhimi lutfillahi, tutazame huu ubora, ukubwa wa ubora, upole, upendo wa Allah tabaraka wa taala. Wataamal hadhihi al-alfaz, nazingatia kwa makini, hebu ingiza akilini haya matamshi. Wa qawluhu, ile kauli ya Allah aliposema indahu, sawa sawa, kwamba mbele zake, yani huyu anakuwa amepata ujira. Indahu isharatun ila al-ightinai biha, sawa sawa, Kwa maana kwamba hii ni ishara ya kupitiliza, kulipatiliza, sawa sawa, kutilia mkazo, sawa sawa, kwamba isharatul ightinau biha, hii ni ishara ya kuweza kulipatiliza lile jambo, sawa sawa, kulipatiliza lile jambo. Wa qawluhu, na kauli yake kamila, hili neno kamila maana yake hebu litazame, litaakidi wa shiddati al-i'tinai biha, sawa sawa, ni hili neno linasimama kutilia mkazo na kupitiliza zaidi, kwa maana kamila, yani inatilia mkazo, anapata jema moja tena kamili, anapata jema moja kamili. Maana yake ni Allah subhanahu wa ta'ala hataki kutudhulumu sisi. Waqala, na pale aliposema, hebu zingatia aliposema fi sayyi'ah, katika mabaya, allati hamma biha thumma taraka, mtu amedhamiria kufanya mabaya kisha hakuyafanya akayaacha. Angalia amesema nini? Katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, kwamba mtu amefanya mabaya, amedhamiria kufanya mabaya, amedhamiria kwenda kuzini, amedhamiria kwenda kuiba, amedhamiria kusengenya, lakini akasema namuogopa Allah. Katabaha Allahu indahu, Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia kwamba amepata mbele yake anayo hasanatan kamila, ujira mmoja uliokuwa kamili kabisa. Kwa hiyo neno kamili ni kutilia mkazo lile neno, kulipatiliza lile, yani kutilia mkazo kwamba hii ni kamili, haipunguzwi. Faakadaha bikamila, kwa maana katilia mkazo kwa kuweka hili neno kamili, bikamila. Wa in amilaha, na akilifanya, katabaha Allahu sayyi'a wahida, Allah anamwandikia kosa moja. Na hilo kosa angalia ubora wa Allah, yani anamwandikia kosa moja, na hilo kosa akisema astaghfirullah wa atubu ilaik, na moyo wake kweli ukasema natubia kwako na sitorudia, ya Rabbi nisamehe, nimekosea, Allah anamsamehe. Angalia, subhanallah. Tamam. Faakada taqlilaha biwahidatin wa lam yuakkidha bikamila. Allah tabaraka wa taala akaekea tu msisitizo kwamba anampa. Angalia ubora wa Allah. Allah hatuhitaji sisi tuingie katika makosa. Anampa nini? Taqlilaha, kwa maana akalidogosha kwa kusema biwahida, anapata moja peke yake, dhambi moja peke yake. Walam yuakidaha bikamil, hakuweka neno kamili. Tafsiri yake ni nini? Maana yake neno kamili kwamba ni kitu ambacho hakipungui. Hapana, Allah hapendi. Ndio maana akatumia tu neno taklilaha biwahida, akatumia neno moja, hakuja wahidatan kamila, ila kwenye kheri ndo anasema wahida kamila, hasanatan Kamila. Kwa hiyo falilahi alhamdu wal manna subhanahu. Hii ni sehemu ndio ya kumshukuru Allah, ametakasika Allah tabaraka wa taala. Kwa kweli ni moja katika vitu ambavyo tunapaswa kuweza kuvizingatia kwa kina sana. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuone ubora ambao Allah subhanahu wa ta'ala anao. Na hii sio sehemu ya hadithi jamani. Haya ni maneno ya Imamu Nawawi katika kutafsiri na kuleta taamul kuweza kuzingatia katika haya ambayo tunayoyasoma. Tamam. Tuende katika hadithi nyingine, mahabbatillahi ta'ala li auliyaihi, mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa vipenzi vyake. Allah subhanahu wa ta'ala na vipenzi. Hadithi namba 38. Nabii Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha ta'ala, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, qal, amesema kuambia waja wake, man adali waliyan faqad adhantuhu bilharbi wama taqarraba ilayya abdin bishay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbah fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yubsir bih wa yadahu alladhi yabtushu biha wa rijlahu allati yamshi biha wala in sa'alani la atiyanna wala in ista'adhani la u'idhanna. Okay? Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hii ni hadithi ambayo inazungumzia. Jamani, nipe dakika moja kwanza hapa. Kuna watu wanasumbua kidogo hapa. Okay.
Sote wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Kuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi isapia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia. Ni wajibu pia kufuatia wake usia, sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Kuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwa hato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi isapia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia. Ni wajibu pia kufuatia wake usia, sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala Pata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Tuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi isapia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia. Sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari.
Okay, afwan. Hapa kidogo kulikuwa na hapa kwenye ambapo studio zetu zipo, wamepita watu waandamanaji ambao wanapinga vita vya Palestine. Kwa hiyo makelele kidogo yalikuwa yanatufikia, ndio maana mamia na maelfu ya watu walikuwa nje, na ni nje, tupo karibu na barabara, kwa hiyo ndio maana nikaona kidogo itakuwa na interference. Kwa hiyo kwanza tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala lijalie taifa la Palestine kuwa ni taifa kimsingi lenye amani, awache huru. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape ushindi watu wa Palestine. Amin. Kwa hiyo tunasema kwamba inna Allah Ta'ala qal, Allah Subhanahu wa Ta'ala, sawa, Amesema man ada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, yoyote ambaye kwamba atakayekuwa amemfanyia uadui ama mwenye kumfanyia uadui kipenzi changu mimi, faqad adhantuhu bilharbi, kimsingi atakuwa ametangaza vita ama atakuwa nimemtangazia. Hii a inarudi kwenye mimi Adhantuhu bilharbi, takuwa nimemtangazia vita. Wama taqarraba ilayya abdi, sawa sawa Kwa maana kwamba atakayeanzisha uadui, atakayemfanyia uadui kipenzi changu mimi ambaye ni Allah, ambaye ni waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, atakayewafanyia uadui, faqad adhantuhu bilharbi, hakika nimemtangazia vita huyu mtu, kwa maana kwamba atakuwa ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa. Wama taqarraba ilayya abdi bishai'in, right? Na mja hajajikaribisha kwangu ama hajajikurubisha kwangu mimi kwa jambo lolote lile. Wama taqarraba ilayya abdi, na mja yoyote yule, mja wangu yoyote hajajikaribisha kwangu mimi bishai'in, kwa jambo lolote, ahabu ilayya, ambalo ninalipenda mimi, mimma aftaradtuhu alayhi, isipokuwa ama kuliko yale ambayo niliyomfaradhishia. What does it mean? It means kwamba mtu anapokuwa anafanya mambo ya faradhi yanakuwa yanamkaribisha sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama taqarraba ilayya abdi, na hajajikaribisha kwangu mimi mja wangu, bishaiin, kwa jambo lolote, ahabu ilayya, ambayo nalipenda sana, mimma aftaradhtuhu alayhi, kuliko lile ambalo isipokuwa ni lile ambalo nimemfaradhisha. Kwa maana mtu akafanya yote, lakini akafanya yale ambayo amemfaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala, hapo unakuwa karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui kama naeleweka. Maana yake tafsiri yake rahisi ni kwamba unapokuwa unafanya mambo ya faradhi, mfano swala, zinakufanya uwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokuwa labda umefanya mambo ambayo ni ya faradhi, Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda sana, unakuwa karibu na unapendwa sana na Allah. Wala yazalu abdi, na mja sawa sawa hajaacha kuwa karibu. Wala yazalu abdi, hajaacha mja wangu, hii yani yaul milki, yani ya kwangu, abdi, mja wangu, yataqarrabu ilayya, sawa sawa kuwa karibu sana na mimi, kuwa karibu sana na mimi, bin nawafili hata uhibbu, kwa kufanya mambo yale ya sunna mpaka yafikia hatua mimi nampenda. Tafsiri yake ni nini? Unapofanya, mtu anapokuwa anafanya mambo ya sunna, zile sunna nawafil, sawa sawa, mtu inakuwa inamtengenezea mapenzi na Allah subhanahu wa ta'ala. Umeswali sala ya dhuhuri, jitahidi usali na sunna. Mambo ya sunna yanamfanya mja aweze kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hajaacha mja hajaacha mja kuwa karibu na Allah, kuwa karibu na mimi Allah kwa kufanya yale mambo ya sunna mpaka nikampenda. Kwa hiyo tunapofanya mambo ambayo ni ya sunna tunapendezwa sana na Allah tabaraka wa taala. Fa idha ahbabtuhu, nitapokuwa ninampenda ama nikimpenda sasa, huyu mja akifanikiwa kupendwa na mimi na mimi nikampenda huyu mja, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi nitakuwa ni usikivu wake ambao anasikia au anasikilizia. Kwa maana yake Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni usikivu wake ambao anasikia. Nini maana yake? Allah atakufanya usikilize vitu vizuri. Ukipendwa na Allah, wewe utakuwa ni mtu wa karibu na Allah. Na ndio maana tutasema leo mtu ukimwona anasoma ujue huyu amependwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi nawaambia, dalili na hadithi ndiyo hiyo hapo, si inaeleweka eh? Kwa hiyo fa idha ahbabtuhu, nikishampenda huyu mja, kuntu sam'ahu, nitakuwa ni usikivu wake, yasma'u bihi, ambao anasikilizia. Maanake utakuwa unasikiliza vitu vizuri. We muda wote tu ukiingia YouTube una search Qur'ani, una search hiki vitu ambavyo ni vizuri. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na nitakuwa ni uono wake ambao anatumia kuona. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala atakufanya uweze kuona vitu vizuri. Ukijiona wewe ni mtu wa kutazama vitu vizuri vizuri, ujue una mapenzi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ameshakupenda. Wa yadahu alladhi yabtishu biha, na mimi nitakuwa ni mkono wake sawa sawa, ambao anatumia kuukunjua. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala atakukunjulia ya kheri, utakuwa unabeba ya kheri. Ukifanya kazi kidogo tu kupitia mikono yako, kazi inakuwa na baraka. Ndo unasikia kuna watu mashallah, yule bwana akija akiuza dukani kwako mara moja tu, akija kukupatia pesa ikiwa ni wa kwanza yule, mashallah, hiyo siku utapiga pesa, na kweli inatokea. Kwa hiyo hata mtu ukimpa mkono tu, mtu yule anapata baraka, riziki zake zinamkunjukia. Si ndio? Inaeleweka vizuri eh? Wayadahu allati yabtushu biha, na nitakuwa mimi ni mkono wake ambao anaukunjua. Maana yake nitamkunjulia yaliyokuwa yenye kheri, nitambebesha yaliyokuwa yenye kheri, atakayoshika itakuwa ni yenye kheri na yeye nitatia baraka kwa kile ambacho anachokishika na kukibeba. Ndio maana leo ni sunna mtoto wako kumwombea dua kwa kumshika kichwa, mshika kichwa na kuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kufanye kuwa ni hafidhul Quran, kuombea kwa Allah tabaraka wa taala akujalie wewe uweze kuwa mtoto mwema. Nini? Mikono yako, kwa sababu wewe ushapendwa na Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala kila utakachokigusa Allah anakitia baraka ndani yake. Warijlahu allati yamshi biha, na mimi nitakuwa ni miguu yake ambaye anatumia kutembelea. Maana yake ni kwamba utatembea sehemu zenye kheri, hutoenda sehemu za ajabu ajabu. Miguu yako itakuwa ina hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwenyewe utakuwa na hofu ya Allah kwenda sehemu mbaya mbaya, utakuwa unakwenda sehemu zenye kheri, darsa, unakwenda msikitini, unakwenda sehemu nzuri zenye kheri. Uweze ukamkuta mtu mwema, mtu mstaarabu, mtu mzuri aliyependa na Allah, ukamkuta miguu yake anaipeleka baa. Hapana. Kwa hiyo nitakuwa pia miguu yake ambayo anatumia kutembea. Wala insaalani, na huyu mja akiniomba tu, la utihi, la utiyanna, nitampatia papo hapo, nampa. Wala inistaadhani, na hata kama atakuwa ametaka msaada ama kinga kutoka kwangu, la uidhannahu, nitampa hiyo kinga. Ndio maana nawaambia nyinyi ndugu zangu, kinga bora ni kinga ambayo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi niwaambie mimi, kinga bora ni kinga ambayo inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kumfunga mfunga mtoto matambara si kinga ya Allah. Kusema kwamba hujapata mtoto miaka 3, miaka 5, kwamba wewe unatakiwa uende ukatambike ndio kizazi chako kifunguke, hapana. Ukiona una fikra za design kama hii, ujue kabisa wewe huna mapenzi na Allah subhanahu wa ta'ala, hajakupenda, haujakuwa karibu, kwa sababu njia za kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama taqarraba ilayya 'abdin bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya min nawafili hatta uhibba fa idha ahbabtahu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu alladhi yabtushu biha wa rijlahu alladhi yamshi biha wala in sa'alani. Kwa hiyo ujiulize wewe, hivi vitu ambavyo nimevimention hapo unavyo? Je, wewe Twasema kwamba ni usikivu wa Allah. Je, wewe ni usikivu wa Allah? Wewe ni uono wa Allah? Unamuona Allah wewe, unayaona anayoyapenda Allah tabaraka wa taala? That is a question that we can ask me and you, I and you. Tujitahidi tunapopatwa na matatizo, kama imani yako inakwambia hakuna kwa kwenda kwa mganga wa kienyeji, hakuna kwenda kwa mganga wa kishirikina, hakuna kwenda kwa washirikina, basi ujue wewe unapendwa sana na Allah. Jambo lako la kwanza wewe ni kuomba kinga ya Allah. Ya Rabbi wa ufawidhu amri ila Allah. Ya Rabbi, mimi nimeishiwa nguvu, sina power, power yangu naitegemeza kwako ya Rabbi. Sina la kunifanya mimi nikaonekana mwema ya Rabbi, wewe ndio utakayenifanya niwe mwema ya Rabbi. Haya maradhi yaliyoniandama na hizi dawa nazozitumia ya Rabbi, najua maradhi haya ni sababu kutoka kwako na hakuna yeyote aliyesababisha. Ni wewe uliyeruhusu maradhi haya niingie katika mwili wangu ya Rabbi. Ninakuomba shifaun kamila, ninakuomba unitibu ya Rabbi, nikinge na haya maradhi, nipe shifaa juu ya haya maradhi. Wala inista'dhani la uidhannahu, akiniomba kinga tampa. Jikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu watoto wao wanawakinga kwa kuwatengenezea matambara, kwa kuwatengenezea nini, mafundo, kwa kuwatengenezea kitu katika mchago wao. Mtoto ana, kuna wengine sijajua, lakini Tanzania nafikiri Binti Saadi, ni Binti Saadi au nani, ni nani, Mwaka Salim, kama wewe ni Mtanzania, sijui si Mtanzania, sijui ni wapi, lakini wengi ambao wameishi Tanzania si tume experience jambo moja. Unajua nikawa najua nafundisha thani ibtidai, Kule Tanzania tuna experience ya jambo moja. Wakuta mtoto akizaliwa akiwa mdogo mdogo, mtoto anapakwa, anadondoshewa kawanja fulani. Kuna siku mimi nilimuuliza mama mmoja, nikamwambia huu uwanja unafanya kazi gani? Akaniambia huu unamkinga huu na mabaya ya mchana. Alafu jioni akinanilia na pale kwenye hili paji lake la uso anamchora kama nini, kama mwezi fulani, Yeah, anamchora mwezi fulani alafu anamwekea kidoti. Ukimuuliza hii inamkinga na shari za usiku. Subhanallah. Leo tukikuuliza wewe ambaye unavaa hirizi ama unamvisha mtoto wako hirizi, hirizi inamsaidia nini? Inamkinga na madawa, amini inamkinga na mabaya mabaya, inamkinga na hiki na hiki, mtoto asidhurike huyu jamani. Ukimkataza ugomvi. Sasa nyinyi nini niwaambie nyinyi wanawake, kimsingi jitahidi sana usije kuwa bibi, yani mama, watoto wako wamepata mama ambaye ni mshirikina, watoto wako wamepata mama ama wajukuu zako wamepata bibi ambaye ni mchawi. Sinaeleweka vizuri? Yaani nyinyi jitahidini watoto wenu wasije wakapata mama ambaye ni mchawi, mshirikina, kwa sababu tabia zinarithi. Yaani leo let's say leo kama wewe huhitaji kinga ya Allah, nataka nizungumzie wala inista'adhani la uidhannahu. Kama wewe hautegemei kinga ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ndugu yangu katika imani, ukipatwa na tatizo, mfano labda la kuchelewa kuzaa, ama pengine la kuumwa umwa, waumwa vichomi, ama ndoto mbaya mbaya, kwa wale ambao wenye waliojaliwa wazazi wa kike na wa kiume, wale ambao wazazi wao wametangulia mbele ya haki, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwarahamu. Kwa wale ambao wazazi wao wapo hai, nachukulia mfano, mwanamke mara nyingi huwa anapata amani sana akimpigia simu mamake, mami, mama, mwenzako nimeota hivi na hivi na hivi, nimeota nalishwa nyama, nalishwa nini, si ndio eh? Ama mama, mimi nimeota nanyonyesha, nafanya nini? Mtu huyu kama hana kinga na hahitaji kinga ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama hana mapenzi ya Allah, Allah bado hajampenda mtu huyu, atamvutia simu mamake, atamweleza yote yale. Mama kwa kuwa naye hana tauhidi ya sawasawa, Hana tawakkuli ya Allah tabaraka wa taala, atakachokifanya nini? Mwanangu jamani. Vimama tena vinavyopenda kubembeleza watoto wao akisikia hapo kwenye matatizo. Sisi tuna experience bwana, mama zetu bado wapo, tukiwaeleza matatizo yetu, sio washirikina, lakini kwamba kuna hali fulani, moment fulani ambayo ya raha sana mama anavyokudekeza. Eleweka eh? Mwanangu jamani, pole. Sasa mama ambaye hana imani, basi ngoja kuna mtaalamu anakaa Lamu, mtaalamu sijui anakaa wapi, tampigia mama, usijali, utakaa sawa. Sijui naeleweka vizuri eh? Wazazi wa kike mara nyingi wanakuwa na mapenzi sana na watoto wao, na hivi ndio automatically ilivyoumbwa. Pole mwanangu, nitampigia, takwambia tutatatuka mama, pole. Mama atavuta simu, tampigia mtaalamu wake aliyopo huko wapi, Kigoma huko, kwa kina ndugu zake Fatma Salim huko Kigoma, Kigoma huko ndani ndani huko. Atampigia simu, baba, samahani nimekupigia muda huu baba, mtoto wangu mimi amenieleza hili, amenieleza hili, amenieleza hili, amenieleza hili. Baba tusaidie, mtoto wangu huyu ana mwaka wa 3 huyu hajapata kazi, maradhi yanamsumbua baba, sijui na nini. Mama ataelezea pale, na ujue mama mara nyingi huwa hataki mtoto wake aingie katika matatizo. Ndio maana wasisitiza nyinyi someni vizuri, ili watoto wenu watakapokuja kukuhadithieni mambo ambayo pengine ni ya kawaida tu, lakini kama we mzazi huna takwa, utaingiwa na huruma na utatafuta njia. Sasa njia gani utakazozitumia? Ndo hapa sasa. Baba tusaidie. Mtaalamu yupo Kigoma huko, yupo Burundi huko, bana, kwa kina Shemsa Ismail huko, kuna wapi huko, wapi Lamlamu, sijui wapi huko Kilifi huko, wapi ndani eh? Mtaalamu hata kwa kuwa tayari umejileta mama wewe, sasa muulize huyu mwanao alivyokuwa akisafiri kwenda South Africa, alipokuwa akisafiri kwenda Burundi, ama alikuwa akisafiri kwenda Dar es Salaam, ama alipokuwa akisafiri kwenda Omani, Saudia, Qatar, wapi wapi. Hebu muulize, naomba uniulizie vizuri. Tena waga wanazungumza kwa ustaarabu wale. Naomba uniulizie vizuri, alivaa nguo gani na alitoka saa ngapi? Mama ana huruma mashallah, atavuta simu kwako. Mwanangu, nimempigia mtaalamu kaniuliza baadhi ya maswali hapa, hebu niambie ulivyokuwa umetoka wewe kipindi kile unajiandaa kwenda, ulivyokuwa umepanda kwenye ndege, ile nguo ulikuwa wakumbuka ulivaa nguo ya aina gani, na kuna watu wangapi ambao walikuwa wakikuongelesha? Utamjibu pale, na unajua tena wewe huna kumbukumbu. Mama, nakumbuka nilivaa abaya lenye rangi ya bluu na kijani, halafu nilivaa na mtandio wa mwekundu. Mama atarudi kwa mtaalamu, baba alivaa hivi, alivaa hivi. Mama, hapo kuna mtu kamchezea, kwa sababu hizo nguo alizovaa na hiyo siku aliosafiri, nguo hizo haziendani hizo. Sasa mama, hapo inatakiwa, hapa inahitajika kwanza mtoto wako atambike. Kutopata mtoto huku, huyu inawezekana alishatolewa kizazi, alishafanyiwa hivi. Kwa hiyo inachotakiwa huyu mtoto anatakiwa atambike, arudi huyu aje atambike, aje nini. Kwani nyinyi mna kawaida ya kwenda kuna nili kuomba nini, kutambika mizimu ya babu zenu? Mnafanya mila nyinyi? Baba, hatujafanya, tulifanya miaka 3, lakini mwanangu toka asafiri aende huko Omani, aende Saudia, anasema anarudi baada ya miaka 3, kwa hatujampeleka tena. Sasa huyu mwambie arudi sana, bila hivyo watammaliza. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yattakhidhi shaitana waliyan faqad khasira khusranan mubina, atakayemfanya sheitani kuwa ndiyo kipenzi chake, anamsikiliza, anamfuatisha na kadhalika, huyu mtu amepotea na amepata hasara kubwa sana. Angalia sheitani atakapokupelekea sasa series ya matukio. Si waona kama hivyo, labda huyu daktari, huyu mganga atakwambia kwamba sasa mwambie huyo arudi.
Sasa na wewe contract kule pengine unafanya kazi ambayo contract yake bado haijaisha. Ona sheitani anataka kuchezee, contract yako bado haijaisha. Baada ya siku mbili sheitani anakuja kukuotesha ndoto. Anakuja kukuotesha ndoto kwamba babu yako ambaye alifariki, labda babu yako mzaa mama ambaye alifariki pengine miaka ya nyuma iliyopita, anakuja kukwambia ili ufanikiwe katika kazi yako lazima urudi nyumbani, uende ukatambike, uende ukaombe kwa babu zako, ukaombe baraka, alafu urudi. Ile ndoto itakuchanganya. Kwa sababu gani? Ittakhadta shaitana tubi waliyuka, sheitani umemfanya kuwa ni walii wako na yeye atakuongoza. Na Allah subhanahu wa ta'ala anamuongoza mja njia ambayo yeye anaitaka, kwa sababu Allah tabaraka wa ta'ala asema inna hadainahu sabila imma shakiran ish wa imma kafura. Mwanadamu ameongozwa njia mbili, aidha aifuate njia nzuri amshukuru Allah tabaraka wa ta'ala, ama aifuate njia ya sheitani amkufuru Allah. Umeifuata njia ya sheitani, sasa ona sasa utakavyopotezwa. Ndoto itakuja siku ya kwanza utasema unaipuuzia. Siku ya pili, kama ulikuwa na vitoto vyako umeviacha Afrika au umeenda kufanya kazi, ama pengine kama watoto wako wapo boarding, unaoteshwa mtoto wako ameliwa na simba ama analiwa na mtu, alafu babu yako anakuja kukwambia nilikwambia mimi takiwa uende ukatambike urudi. Wewe unafikiri ndoto hiyo utasemaje? Kama wewe si mtu wa kutaka msaada wa Allah tabaraka wa taala, wewe unafikiri ndoto hiyo utaichukulia katika taswira gani? Utavuta tena simu kwa mama, mama, juzi nimeota nimekaa tu kimya, nikaona nisikutishe mama. Umeota nini mwanangu? Mama atalia pale. Mama si ana huruma, mama ana upendo. Utamuelezea mama, atachanganyikiwa, ataenda kuuza kiwanja chako, ataenda kuuza nini, project ambazo pengine umezifanya, si inaeleka vizuri eh? Atakwenda tena kwa mganga, atarudi, atamwambia nilimwambia, niliwaambia mimi na huyo, mimi kutokana na vitu vyangu navyovitazama anapewa siku 7 huyo, inawezekana akapata maradhi makubwa sana huyo eh? Si umemfanya sheitani kuwa ni kipenzi chako? Sasa acha akupoteze na akuvururishe kweli kweli. Huyo atapotea, atapotea kweli kweli, ataumia kweli bwana. Siku 7 zimefika, unaumwa. Allahu musta'an. Yaani wewe nuwallihi ma tawalla, mtu anapewa kile ambacho anachokitaka. Umeelekea huku unapewa, inaeleka vizuri eh? Kwa kuwa umemfanya sheitani kuwa ni kipenzi chako, ona anavyokupoteza. Siku 7 zile zitafika, utaumwa kweli, utajisikia tumbo linauma na nini utafunga safari, utatoroka pale, utapanda ndege, utarudi Tanzania. Utasema kwamba pengine hata viela vyako ambao umeviweka, kwa sababu wewe contract yako haikuruhusu uweze kurudi, labda mathalan, ama pengine mtu anafanya kazi sehemu mbali na nyumbani, ama hata kama anafanya kazi karibu na nyumbani, utafunga safari, utakwenda. Umekwenda unaenda kufanya nini? Utakwenda kufanya mambo ya ushirikina. Kwa hiyo kimsingi jambo rahisi la kujipima kwamba wewe unapendwa na Allah ama la, hebu jiangalie unapokuwa unapata matatizo, fikra zako mara ya kwanza zinakupelekea nini? Yaani umepata tatizo pap, mtoto wako anaumwa sana, analia sana usiku, sheitani anaweza akapitisha hata mianya yake. Je, wewe unaamini kwamba ni sheitani ama unaamini ni Allah ndio amekadiria vile na yeye mwenye kuondosha? Akili yako kwa mara ya kwanza inakupa nini? Sasa njia rahisi ya kujijua kwamba wewe upo mbali na Allah, labda tuchukulie mfano watoto. Nilishasema hili, watoto mara nyingi wanakuwa wana tabia za kulia sana usiku ambazo ni ada. Ukiona wewe umepitishwa kidogo tu, umeambiwa kwamba bwana, huyu mtoto wako mimi mtoto wangu analia sana usiku, analia sana, halali. Ukawa na fikra kwamba umpeleke kwa mtaalamu akamwangalie, mtaalamu mshirikina akamwangalie, ujue wewe upo mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukawa na fikra ya kwamba hii ni kadari ya Allah na Allah ndo ameamua hivi na atakuja kukaa sawa. Kwa hiyo jitahidini sana muwe mbali na kinga za washirikina, lakini muwe karibu na unajua ndugu zangu katika imani, mtu Kwa nini haya mambo ya kutungika matunguri, kutungika nini, hirizi, kwa nini yamekatazwa? Unajua mindset ya mwanadamu, mwanadamu anaamini kile ambacho anachokiona na kukisikia. Mfano leo umekwenda kwa mtaalamu, mtaalamu akakupa hirizi. Mindset yako, kubali au kataa, lazima imani yako itakuwa juu ya kile kitu ulichokiweka mkononi. Nachukulia mfano, labda tuseme kwamba wewe umefungwa hirizi, ama pengine hirizi iwe shingoni mwako ama mkononi. Endapo ile hirizi ukaisahau, alafu wewe ulikuwa kazini ama umekwenda kazini, akili yako itakuwa na amani kweli kwamba mimi utakuwa na amani kwa kuwa upo mbali na ile hirizi? Au utaweza kuwa na amani kwa sababu akili yako ishajengeka kwamba huu ndio ulinzi wangu. Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba mimi namtegemea Allah ila hii ni sababu tu ya kinga. Hapana. Kinga yako kwa kuwa wewe umeweka kile kitu, imani yako 100% itakuwa pale na hutoweza kuamini Allah. Kama unaamini Allah, kwa nini sasa uweze kufunga hichi kitu kama wewe unamwamini Allah? Kwa hiyo kuna wengine watakwambia kwamba sasa kwa nini tunaenda hospitali? Ah, wewe huyo mtu wa aina kama hii achana naye. Sieleweka vizuri eh? Kwa hiyo jitahidini sana mupate kinga za Allah. Umeumwa na tumbo, umejisikia vibaya, kunywa dawa kabla hujanywa dawa isomee kidogo. Hivyo yani fanya hizi, taka kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umeota ndoto mbaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza tufanye nini tunapoota ndoto vibaya. Puliza mate upande wa kulia na kushoto, sema a'udhu billahi minashaitani rajim, lala, endelea kulala. Naeleweka vizuri eh? Lakini kama leo utaota ndoto ukaanza sasa ukakimbizana, kuna watu wanapigwa pesa mpaka online. Sasa hivi waganga, nasema na narudia tena, waganga sasa hivi wapo mpaka TikTok. Waganga wenyewe wanapiga tap tap screen, tap tap screen, tap tap screen guys, tap tap screen. Jieleweka vizuri. Mganga anakutazamia nyota yako wewe. Yaani kuna vitu yani subhanallah. Yaani wewe upo Kenya, mganga yupo South Africa anakutazamia nyota yako. Yaani wewe hata kukuona hajakuona, kukushika hajakushika. Anasema sasa wewe kwa hili jina lako unaitwa Mwana Hamisi Ramadhani. Kwanza wewe siku yako ya bahati ni siku fulani, na nguo yako unatakiwa kuvaa ni nguo fulani. Alafu wewe unaonekana una bahati mbaya sana katika mambo yako. Yaani wenzako, jirani yako ana uwezo wa kununua magari ambaye ni umri kama wa kwako, lakini wewe maisha yako bado kila siku ukifanya biashara unadidimia chini tu. Sasa wewe kwa kuwa umemfanya sheitani kuwa ndio msaidizi wako, takiona cha mkataa kuni. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidi tuweze kuwa na tauhidi ya kweli. Jitahidini kuwa na tauhidi, tujitahidi, sio jitahidini. Tujitahidi kuwa na tauhidi ya kweli, hasa tauhidi ya kweli itatusaidia sisi kupambana na matatizo haya madogo madogo. Mtu hajapata uzazi, mtu hata hospitali hajakwenda kwenda kuangaliwa kizazi chake kimekaa vipi, mtu anaanza kukimbilia kwa waganga wa kienyeji. Wewe una akili wewe? Mtu biashara imefilisika, watafute watu ambao wataalamu, watafute watu wataalamu wa uchumi wakuelezee kwa nini. Ukiwa na imani kila kitu umerogwa, ndugu yangu katika imani. Mtu siku anaweza tu akaja kukuwekea nyanya kwenye akachukua tu maganda ya nyanya akaja akadondosha mlangoni kwako. Kama imani yako si nzuri, kama imani yako si ya sawa sawa, wewe simu ya kwanza utampigia mama, mama, nyumbani hapa nimejenga nyumba jana, tayari ishakuta maganda ya nyanya, vitunguu, nimekuta na pesa 10,000 imewekwa, ama imewekwa pesa 5,000. Mama, mbona? Mama naye atalia pale, atamwaga machozi. Kwa hiyo jitahidini, mimi kitu ambacho nawahusia, mjitahidi kuwa ni wazazi ambao msije wajukuu zenu wakapata wazazi ama washauri ambao ni washirikina. Muwe na tauhidi ya kweli. Mtoto wako hajapata ujauzito anaanza kulialia, niambie njoeni nyumbani. Unaanza kuwauliza maswali pale. Nyinyi mnaswali nyinyi?
Mshawahi kuamka usiku kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala? Mshakwenda hospitali? Mshakwenda hivi? Mshafanya hivi? Mama, mimi ninaota ndoto kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi na hivi. Yaani hutosikiliza vitu na hutoweza kumshauri mtu ujinga. Lakini sasa kama mama mjinga, unajua sheitani bwana ana msururu wake. Yaani mama mjinga, mtoto mjinga, mama mjinga atampigia mjinga mwingine ambaye ni mganga wa kienyeji, mshirikina. Mganga mshirikina naye atatumia wajinga wengine kwa ajili ya kuendeleza ule ujinga. Kwa hiyo mujitahidi na tujitahidi tuwe wazazi ambao watu wakija kutuomba ushauri, watoto wetu wakitaka ushauri kutoka kwetu, tuwape ushauri ambao la taqrabu hudud Allah, ushauri ambao hauvunji mipaka ya Allah tabaraka wa taala, haukaribii mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema tilka hududullahi fala taqrabuha, tilka hududullahi fala ta'taduha, kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Kwa watu wajitahidi wawe na tauhidi ya kutosha. Shaitani anaweza akakujaribu wewe akakuchezea. Kwani Nabii Ayubu alayhi salam alipata ugonjwa, ni shaitani alimuomba idhini Allah, ewe Allah, mimi nataka nimjaribu huyu Ayubu uone kama huyu atakuwa kweli anakupenda kweli, kama ni mja wako kweli. Allah alimjaribu kwa maradhi, alilala muda mrefu sana. Kuamka tu asubuhi anakuta familia yake yote imekufa, watoto, mazao yote, mwili ukaanza kuoza na nini. Inaeleweka vizuri eh? Kwa hiyo kama mentality yako, kama Nabii Ayubu alayhi salam angetaka kinga kutoka kwa sheitani aende akajue matatizo yake ni nini, akapigwe ramli, Allah subhanahu wa ta'ala angesema nini? Amesemaje? Angekuwa ni mmoja katika watu ambao wamejidhulumu nafsi zao, lakini akawa bado anategemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anta arhamar rahimin, ewe Rabbi, mimi yamenikuta haya yaliyonikuta, wa anta arhamar rahimin, wewe ndiyo mwenye uwezo wa kuondoa kwa huruma yako, wewe ndiyo mwenye huruma. Lakini sasa wewe leo kidogo umepata na vijimaradhi kidogo tu tayari, haya wanangu njoeni, msiwe mnakaa tu mjini muda mrefu. Sikae mjini nini bwana? Natakiwa kwa hiyo mpige mauidha mama na umpige mauidha pia ganga wa kienyeji. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki juu ya haya tunayoyafanya. Kama kuna mtu yeyote mwenye swali aulize. Hadithi ya 38 tumeishia hapo. Inshallah tukiendelea tunaendelea hadithi ya 39, tutakuja kumalizia mpaka hadithi ya mwisho 42, alafu itakuwa ndiyo tamati ya kitabu chetu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bima 'allamna, an yu'allimana bima yanfa'ana wa an yanfa'ana bima 'allamna. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie yatunufaishe ambayo tumejifunza na tufunze yale ambayo hatuyajui biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Nawashukuru na nawatakia kila la kheri. Kama kuna mtu mwenye swali aulize, kama hakuna tutamatishe insha Allah subhanahu wa ta'ala. Tamam, nawashukuru na nawatakia siku njema. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Tafadhali please, yani naomba, najua imepita sana lakini naomba hino hadithi ya 20 najaribu kuisoma peke yangu nikitafsiri, lakini hainipi maana.
Hadithi ya 20 inasemaje? Hadithi ya 20, ngoja nishare tena screen yangu. Hadithi ya 20. Haya. Hadithi ya 20 inasemaje ukhti?
Inna mimma adraka an-nasu min kalami nubuwati al-awwal idha lam tastahi fa asna ma shi'ta.
Fasna, sio fasna.
Sasa hiyo tafsiri yake sijui mimi ndo nilielewa vibaya.
Wewe umeielewaje?
Nasema miongoni mwa, hebu itafsiri,
Wewe umeielewaje? Nataka nijue kwanza wewe jinsi ambavyo ulivyoielewa. Wewe umeielewaje hadithi?
miongoni mwa waliopata watu katika maneno ya utume uliotangulia. Sasa sijui ni Yaani sijui mimi ndo nilielewa vibaya uliposema
Inna mimma adraka nnasu min kalami nubuwati lula, miongoni mwa faida yale ambayo wameyapata watu, yani faida ambazo wamezipata watu katika maneno ya mitume wa mwanzoni ni maneno haya, idha lam tastah fasna ma shita, kama huna haya fanya unachotaka. Yani miongoni mwa faida kubwa ambazo watu wengi ama watu wamezipata katika yale maneno ya sijui na kalamu nubuwati ula, sawa sawa, miongoni mwa yale maneno wa mitume wa mwanzoni mwanzoni, maneno yenye faida ambayo wengi wamenufaika nayo, yenye faida ni kwamba idha lam tastah fasna ma shita, kama huna haya fanya unachotaka. Tafsiri yake ni nini? Yani miongoni mwa vitu ambavyo ni muhimu sana na faida kubwa, machache ni vitu vidogo ama maneno machache ambayo yenye faida kubwa ni hii kwamba kama huna haya fanya unachotaka. Maana yake kama huna aibu wewe utafanya chochote unachokitaka. Si inaeleweka vizuri eh? Kama huna aibu wewe utakatiza mbele ya wanaume. Kama huna aibu wewe utatukana mbele ya wanaume. Kama huna haya wewe utavaa unachotaka. Kama huna haya wewe yani utaropoka ropoka. Kwa hiyo haya inamfanya mtu asifanye kila kitu. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ni faida kubwa ambazo wamezipata watu katika yale maneno ya mitume wa wale mwanzoni mwanzoni ni kwamba maneno haya idha lam tastah fasna ma shi. Tamam. Nafikiri imeeleweka hapo eh?
sana, nakuelewa, shukrani.
Ahsant. Barakallah. Wassalamu alaikum.
Alafu na kuijua hadithi yazungumzia nini? Kama hapa sasa hii hadithi ulisema ubora wa fadhila za kuwa na haya. Sasa hiyo hadithi utajuaje yasimamia kitu fulani? Wewe huwa wajuaje?
Tunasoma title Fadhilatul Haya, fadhila za kuwa na haya, kuwa na aibu. Fadhila ya kuwa na aibu maana yake ukiwa na aibu wewe hutoweza kufanya mashita, lam tasna mashita, hutofanya kile ambacho unachojisikia, hutofanya kile ambacho unachokitaka. Kwa hiyo kuwa na haya maana yake itakuzuia wewe baadhi ya vitu kutovifanya. Sijui umenielewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Yeah. Haya, nawashukuru na nawatakia pia jioni njema na siku njema. Msiache kupractice kile ambacho mmejifunza, right? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali, tumwato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia.
Tajutia fia umi hisabia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia. Sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Tuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia. Sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, Tupa